Kabisa Buza kwa Mpalange tumekuja. Haya ni maeneo yetu huwa tunafanyia shooting, lakini tumekuja kuwapa pole wananchi wa maeneo haya kwa sababu hili ni janga la watu wote, halibagui na halimchagui mtu mmoja. Tuko na mwanadada. Mwanadada, unaichukuliaje hii na unawaambiaje Watanzania?
Yaani kwa hali hii ni hali mbaya.
Sauti kidogo watu wakusikie.
Kwa hali hii hali mbaya sana kakaangu. Kama unavyoangalia mazingira, nyumba za watu zinaporomoka, Hii ni hatari, watoto wengine ndo kama hivi, unaweza mtoto akaenda na maji nini, Kakaangu, ndo kama hiyo.
Okay. Poleni sana.
Asante kakaangu.
Kiusema ukweli hali sisi wenyewe imetukwaza sana. Nyinyi ni mashabiki zetu, mnaifuatilia Buza kwa Mpalange, si ndio?
Ndio tunaifuatilia.
Karibu dada yangu, karibu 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 karibu. Tuko na mashabiki zetu wanaofuatilia Buza kwa Mpalange ambayo inaruka Clouds TV, na hii ndio maeneo yetu sisi tunafanyia series.
Asante, asante sana. Ndio.
Hey, watoto, hey, acheni makelele. Sasa tumekuja kuwapeni pole na nyinyi mnaifuatilia Buza kwa Mpalange na naamini mnaipenda sana Buza kwa Mpalange, si ndio?
Asante sana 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 sana, tunaipenda sana.
Mnaifuatilia lakini mnaipenda. Mnawaambia nini wananchi kuhusu Buza kwa Mpalange?
Tunawaambia wananchi kuhusu Buza kwa Mpalange ni filamu nzuri au tamthilia nzuri sana inaonyesha maeneo asilia ya uswahilini kwetu.
Okay. Sawa sawa. Basi sisi tumekuja hapa kukupeni pole na kukutakieni maisha mazuri.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu azidi kuwatia mioyo kwa haya matatizo yaliyotokea, uharibifu uliotokea. Si kwenu tu, ni kwa mazingira ya Watanzania wengi yamewakuta, lakini sasa ikitokea ghafla, maana hii ni ghafla eh?
Ndio, ndio
Kwa hiyo tuseme changamoto, mmepoteza mali nyingi
sana.
mpaka mifugo nasikia imepotea,
Mifugo imeenda, vitanda,
vitanda na nini.
magodoro yameondoka na maji.
Eh bwana, poleni sana, poleni sana.
Asante, asante.
Tumeona na sehemu zingine kuna ukuta, mabati yameondoka mpaka vyoo.
Na vyoo vimedondoka kabisa.
Si hali inasikitisha sana. Hebu ona mazingira yale. Hicho ni choo kama unavyoona. Ni choo ambacho kimebomoka katika uasilia, ukiangalia inakuwa sio sawa. Kwa hiyo tunajaribu kufanya tathmini ya vitu vilivyokuwa vimepotea. Huku tuliweka watu wetu wa production walikuwa na vifaa, lakini vifaa pia havipo, vimeondoka na maji.
Ndio, ndio.
Wewe mwananchi, hebu jiulize, vifaa vya kushutia Buza kwa Mpalange vimeondoka na maji, ni hasara gani tumeipata? Lakini pia hatukuliona hilo la maana sana, isipokuwa tumekuja kutoa pole kwa wananchi wa Buza kwa Mpalange. Tuendelee kuonyesha mazingira yao, endelea kuonyesha mazingira haya. Hebu ona haya ni mazingira ya nani ya hiyo mvua ilileta matope. Unaona hayo ni mazingira ya matope yamekuwa mengi sana ya siri. Unaona tuna watoto wadogo kama hawa eh? Mtoto mjambo
Hasa kama nani?
wazima eh?
Ba Junior.
Ehe.
Ashura Kibubu juzi alivyoingia hapo ndani, leo aje kuona hapo ndani si atacheka.
Anamzungumzia Ashura Kibubu. Ashura Kibubu ni msanii ambaye amecheza kama kwenye nyumba hii, ni nyumba yake Ashura Kibubu. Ambaye yuko kwenye Buza kwa Mpalange, hii ndio ilicheza kama nyumba yake. Anazungumza kwamba Ashura Kibubu akija kuona mazingira haya atajisikiaje? Twende tuendelee kuonyesha wananchi. Hapa kidogo mazingira yetu yamenusurika, lakini maji yaliingia, na haya ni mazingira ambayo mengine yamenusurika, yamenusurika kwa sababu huku ni juu kidogo, huku ni juu kidogo, kuna mlima, alafu majengo yetu yapo kwa juu. Kwa hivyo ukipanda kwa hapa juu, kumaanisha kwamba maji hayawezi kufika kutokana na mazingira yake sio hatarishi. Mtazamaji wetu, shabiki yetu wa Buza kwa Mpalange, kipindi chetu kitaendelea, usitoke, uwe wa kwanza kubonyeza kengele ili uweze kuona kila kinachojiri katika location yetu ya Buza kwa Mpalange. Lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Lakini pia usisahau kutufollow Instagram Taff Chuma, Facebook Taff Chuma. Tufollow then tia comment zako hapo. Nawatakia siku njema wa Tanzania. Hi, the goodbye.